Leo hii nataka nikushirikishe mada ambayo inahusiana na jinsi ya kutengeneza personal brand yako, chapa yako, utambulisho wako katika jamii ambayo unaishi, katika shughuli ambayo unaifanya na katika chochote kile ambacho unataka uweze kuacha alama katika maisha yako. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba nini maana ya personal brand? Mimi kwa lugha nyepesi sana, personal brand ni kama utambulisho wako. Ni kwamba mtu akiambiwa kuhusu mtu fulani, akiambiwa kuhusu wewe, ni kitu gani ambacho anafikiria kuhusu wewe kwa muda mchache alioweza kuwa nao. Mtu akiulizwa kuhusu jina lako, awaze kuhusu nini juu ya wewe kwa vitu ambavyo unavifanya. Mtu anapoambiwa kwamba mtu fulani ni mlevi, mtu fulani ni mvivu, mtu fulani ana tabia ya usengenyaji, mtu fulani ana tabia ya kutokushirikiana na wenzake, that is your personal brand. Hiyo ndo chapa yako, huo ndo utambulisho wako kwa watu wengine. Kile ambacho watu wanakifikiria kuhusu wewe pindi unapokuwa haupo katika uwepo wao, hicho tunasema kwamba that is your personal brand. Vitu ambavyo unavifanya katika jamii yako, vitu ambavyo unavifanya katika familia yako, vitu ambavyo unavifanya kwa majirani zako, vile vitu vinaweza vikakusababisha wewe kuweza kujulikana wa aina fulani ambayo tunasema ni kama utambulisho wako katika jamii yako, katika familia yako, kwa marafiki zako pia. That is your personal brand, chapa yako. Hata unapokuwa kazini, tabia yako uliokuwa nayo, watu jinsi wanavyokudefine, watu wakienda kuulizwa kwamba mtu fulani unamwonaje au mtu fulani unaweza kumuelezeaje, jinsi watakavyokuelezea, that is your personal brand. Kwa hiyo leo hii nataka niweze kuuliza wewe kwamba unatengenezaje chapa yako katika familia yako, katika sehemu yako ya kazi, katika jamii yako, kwa marafiki zako. How do you create your own personal brand? How do they explain you when you are out of their presence? Ni namna gani jinsi wanavyokuelezea wewe? Unafanya vitu gani ambavyo vitafanya wale watu waweze kuelezea kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri, kwa namna ambayo watawekea uthamani wa jina lako kuweza kuheshimiwa na watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta kwamba hawaelewi kazi ambazo wanazifanya, wanapaswa kuweza kuzifanya kuweza kuwatengenezea chapa ambayo ni bora. Kuna watu hawaelewi kwamba jinsi wanavyoishi na wenzao, wataka kuishi kwa staili ya kwamba waweze kutengeneza jina lao katika thamani ambao hata pindi wanapokuwa hawapo katika uwepo wa wale watu waliokuwa nao, bado jina lao lizidi kuwa na thamani ambayo inahitaji kuweza kuwa nayo. Hawajui kabisa. Lakini nataka nikwambie kwamba unapoongelea kuhusu personal brand, ni muunganiko wa uwezo uliokuwa nao, strength, ni muunganiko wa mapungufu uliokuwa nao, ni muunganiko wa passion uliokuwa nao, shauku uliokuwa nayo, ni muunganiko wa kusudi uliokuwa nalo. Kwa vitu hivi ukijaribu kuweza kuvielewa, utaweza kujua kwamba tunapoongelea kuhusu kuwa na chapa tunazungumzia kitu gani. Unapozungumzia kuhusu your own strength, tunapozungumzia kuhusu your passion, tunapozungumzia kuhusu your gift and your purpose, hiyo vyote ni unique combination katika mtu mwenye kusudi, mwenye kutaka kutengeneza personal brand au kutengeneza chapa fulani. Kwamba katika kutengeneza chapa lazima uzingatie vitu hivi. Ni lazima uweze kutambua uwezo wako, ni lazima uweze kutambua passion yako, ni lazima uweze kutambua una talanta gani ndani yako, ni lazima uweze kujua kusudi lako. Katika vitu hivi vyote, unapotambua kwamba sehemu fulani upo vizuri, ndipo uanze kuifanyia kazi ili uweze kutengeneza chapa ambayo itakuwa na uthamani ambao unahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo unapotengeneza chapa yako katika viwango ambavyo unataka viweze kumata katika soko husika, ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia? Kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuzingatia ni lazima uweze kujitambua. Discover yourself. Jitambue, elewa kwanza uthamani wako uko katika maeneo gani. Kwa sababu unaposema kwamba nataka nitengeneze chapa fulani, ni chapa ambayo itakuwa imebeba vitu vya namna gani, content ya namna gani. Unataka kutengeneza chapa katika kitu gani? Katika ujasiriamali, katika biashara, katika uhamasishaji, katika uchekeshaji, katika uandishi wa vitabu, katika ufundishaji. Discover yourself. Jitambue kwanza wewe upo sehemu gani? Kwa sababu hauwezi ukatengeneza chapa bora kama haujaweza kujitambua na kuweza kujielewa vizuri. Ndio maana mara kwanza nikwambia kwamba one among the thing ambayo tunasema ni unique combination ya kwenye personal brand, you have to understand your own strength and your own weakness.
Na hapa ndo tunakuja kwamba kwenye kujidiscover, uweze kuelewa kwamba uko vizuri sehemu gani. Kitu cha pili, lazima uweze kujiamini. Umeshajielewa kwamba mimi niko vizuri katika sehemu fulani. Sasa ili uweze kutoa kitu ambacho ni bora, ni lazima uweze kujiamini. Sasa watu wengi wanaweza wakajigundua kwamba wako vizuri sehemu fulani, lakini kwa kushindwa kuweza kujiamini, wanashindwa kuweza kutengeneza chapa bora, kwa sababu kutokujiamini kwao kumewafanya wasiweze kuleta matokeo mazuri katika ile sehemu ambazo kujigundua kwamba wapo. Umejigundua kwamba ni mjasiriamali au ni mhamasishaji, ni lazima ujiamini katika ile sekta ili uweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi. Na usipoweza kufanya hivyo, huwezi ukatoa kitu ambacho ni bora. Mimi najigundua kwamba ni mfundishaji mzuri, lakini mwisho wa siku I don't believe in myself. So what's happened? Tatoa product ambayo sio nzuri, nitakuwa nafundisha katika style ambayo sio nzuri. Nitakuwa nafundisha katika style ambayo haitaweza kumnufaisha yule mwanafunzi mwenzangu. Mimi ni mjasiriamali, and then what's happened? Kama hauwezi kujiamini katika kutengeneza bidhaa, utatengeneza bidhaa namna gani? Kwa hiyo lazima ujiamini mwenyewe. Umeshajigundua kwamba uko sehemu fulani. Kitu cha pili, lazima uweze kujiamini kusudi uweze kutoa product ambayo ni nzuri, kusudi uweze kutoa matokeo ambayo ni mazuri katika sekta ambayo umejigundua upo. Na kitu cha tatu pia ambacho unataka kukizingatia pindi unapotengeneza brand yako, ni lazima uweze kujireinvest yourself. Kuna kujiinvest, kuna ile kuinvest in yourself na kuna kureinvest in yourself. Kujireinvest ni kama kusema lazima kila siku ujifunze. Ni lazima kila siku uweze kujiupdate. Sawa, umejigundua kwamba uko vizuri sehemu fulani, ukaenda sawa ukaanza kujiamini. Lakini kile kitu ambacho umejigundua uko vizuri ni lazima uweze kujifunza. Siri ya mafanikio nipo katika kujifunza katika kitu ulichokuwa nacho. Umejigundua kwamba unataka kutengeneza brand katika swala fulani, lile swala ili uweze kujivusha, uweze kulivusha katika sehemu zingine, ni lazima uweze kujifunza, ni lazima uweze kutafuta ujuzi ambao ni mpya, ili mwisho wa siku unapokifanyia kazi jambo lako liweze kuleta matokeo mazuri. Sasa usipofanya hivi, mwisho wa siku huwezi ukafanya chapa yako ikawa ni nzuri zaidi. Mwisho wa siku hauwezi ukatengeneza brand yako nzuri katika jambo ambalo unalifanya. Kama ni mjasiriamali, kama haujifunzi, na maana wewe katika vitu ambavyo utakuwa unavifanya ni vitakuwa katika poor quality, katika ubora wa hali ya chini. Kwa hiyo ni lazima ujiinvest kujifunza, ujifunze na ujifunze na ujifunze zaidi. Hivi ni vitu vitatu vichache ambavyo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo. Na ningeomba uweze kuipitia video hii, uisikilize mara kwa mara. Kama ni podcast, isikiliza podcast hii vizuri mara kwa mara, ili mwisho wa siku uweze kuelewa namna gani unaweza kutengeneza your own brand. Your own brand tunaweza tukasema ni kama your own personal ID. It is your personal ID, ni utambulisho wako. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa makini pindi unapoitambulisha au pindi unapotaka kuweza kuitengeneza. Mimi kufikia hapo katika siku ya leo, naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.